Nimekutana na mtu wakati na discuss hii, akaniambia kitu ambacho kilinipa mawazo sana. Akasema hivi, Aunty Sadaka, hey, ukitaka kujua wewe ni mwanamume wa namna gani, ngoja uwe baba. Anasema ni kipindi ambacho uwanaume wako unajaribiwa. Yaani sio tu unajaribiwa, lakini unapita mahali ambapo kuna muda unaweza usijue cha kufanya. Na vitu ambavyo umezoea, namna ambavyo umezoea kujibeba na kujiconduct pale mahali ambapo unaweza kujiweka. Hakuna kipindi that manhood, wanaume huwa unajaribiwa kama kipindi ambacho umeamua kuwa baba. Wanasema hivi, mara nyingi tunatamani, sio maneno yangu, ni maneno ya mwanamume niliyefanya naye majadiliano. Anasema tunatamani hata kwenye maisha ya malezi, uwezo wangu wa kusimama kama mwanamume na tabia zangu za kiume huwa najikuta nimeziacha ili niweze kusimama vizuri kama baba, kama protector. Kwa sababu ni kitu kimoja kuwa mume na ni kitu tofauti kabisa kuwa baba. Ni vitu viwili ambavyo tusivichanganye. Na pia natamani tuangalie wanaume, the manhood, the masculinity, ile nguvu ya kiume ndani yetu, tuiangalie kwa namna tofauti tunapoingia kwenye ubaba. Kwa sababu inawezekana we ni mtu wa kushikwa na hasira kirahisi, lakini ukifika kwa baba kuna vitu badala ya kukutia hasira inabidi ucheke tu. Yani umekubali, umesarenda. Yes, na ndio sababu anasema ni kipindi ambacho unajaribiwa kwa namna kubwa sana. Sasa leo nimetamani tuangalie hivi vitu viwili tunapomwangalia mwanamume kama binadamu, sio kama baba kwanza. Tumwelewe mwanamume kama binadamu na nafasi yake ya kuweza kuwa mwanadamu na wakati huo huo kuwa baba, kama ambavyo tumemwangalia mwanamke na wanauke wake and nafasi yake kama mama. Bahati nzuri, wachache ambao nimeongea nao wamekubali kabisa kwamba manhood and fatherhood ni vitu ambavyo huwezi kuvificha. Na mara nyingi the manhood, the masculinity, his silika yangu ya kiume naweza kuifanya popote, but sometimes very private. Lakini ubaba is not private. Ubaba is a public. Ubaba una share na roho ambazo ni ndogo kiumri, ni ndogo kiexperience kuliko wewe. Kwa hiyo ni lazima ubaba usimame zaidi kuliko wanaume. Ndio sababu wenyewe wanasema kwamba mara nyingi maisha wanaume walioishi kama watoto. Nakumbuka last time niliuliza, hebu muangalie babako alafu vaa viatu vyake. Yale maisha tuliyoishi wakati ule ndiyo yanayojenga mitazamo ya wanaume. That was past. Ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni ngumu, iko ndani yetu. Lakini the fatherhood is now. Badala ya kuishi autopiloted life ya ulipokuwa wewe ni mtoto unasimamiwa na baba na walezi, sasa hivi wewe ndio baba. Maisha is now. Kwa hiyo the huge challenge hapa ni kutoka kwenye maisha ya kuendeshwa na misingi ya zamani uweze kusimama kuwa baba leo, kwa sababu huyu unayemlea ni mtoto ambaye yuko sasa hivi.
Utoto wako ulipita zamani, uliacha mark, yes, uliacha maumivu, yes, lakini nao unatakiwa usimame kama baba. Inategemea babako alikuwa na parenting style gani. Alikuwa dictator, fine, ya kwako. Alikuwa baba authoritative, you could discuss, pia ni tofauti. Ilikuwa ni baba ambaye ulipita kwenye kipindi, tutakuja kuongelea stages za manhood ya, kwa sababu wanasema kuzaliwa wanaume no, kuzaliwa mwanamme ni ndio dunia ilivyo, lakini kuwa mwanamme kweli inajengwa, ni maamuzi, ni choices. Tutapita kote huko kuangalia tofauti ya wanaume na tofauti ya ubaba na nini inatengeneza hiki tunachokiongea. Hebu tuangalie tunaposema masculinity, yes, the manhood, ni zile tabia ambazo zinakuwa regarded ni tabia za kiume. Yes, kuwa mwanamme umezaliwa, lakini kuwa mwanamme haswa haswa mwenye hisia za kiwanaume inajengwa. Na wenyewe wanasema hapa ndipo tunapoweka the gender roles and gender orders. Na mara nyingi wanasema huwa inatokana na natural instincts, silika yetu ya ndani, ni patterns za behavior za wanyama wa kiume, kama ambavyo kwa wanawake kuna patterns za behavior za wanawake za wanyama wa kike. Ndani ya wanaume nako kuna patterns za behavior ambazo ni za wanyama wa kiume. Na most of the time wanasema ndani ya wanaume lazima kuwe na stimuli, lazima kiwe na kitu cha kukupa tashwishwi, kwa sababu wao ni wakimbizaji. Na wanasema kibinadamu na kwa wanyama wa kiume, instinct kubwa, tabia kubwa ya kiume ni uwezo wa kutafuta, the seeking. Yes, wanasema the seeking inamruhusu mwanamme kuexplore mazingira yake ili aweze kupata anachokihitaji. The needs haziji kwa kukaa, ni lazima ukazitafute, na kwa sababu una seek, una sababu mbele huko. Wanasema mara nyingi hii nguvu ya kuseek, hii silika ya kutafuta ndiyo inayomwamsha mwanamume asubuhi, ndiyo inayomtoa nyumbani kwake. Sawa. Unapo seek, unapokimbiza, ndiyo pale ambapo una enjoy kupata unachokitaka. Anasema hii silika ya seeking, the instinct ya kuseek vitu, kuandaa mazingira, ndiyo inayo inspire passion kwa wale unawapenda, kwa sababu unapotafuta it doesn't mean kama unaenda kula peke yako. Tabia ya kiume is to have a territory. If is to have, kama ni kuwa na territory, ile nguvu ya kutafuta, kuandaa mazingira, ndio sababu unaandaa kwanza, ndio unaenda unatafuta binti, unamkaa naye, unamuoa, mnatengeneza familia. Tuchukue hiyo kama ndio baseline. Wanasema ndiyo ambayo inakufanya ufeel live, yaani instinct zako unazisikia zinachemka ndani ya mifupa yako. Na mara nyingi natamani tujue zipi ndiyo instinct zako za kweli, ili ujue unaziplace wapi katika malezi. Tukiangalia masculinity, yes, uwanaume, siongelei uume, naongelea uwanaume. Kila watu wana namna yao, makabila tofauti wana tabia za kiume, lakini ndani yenu kuna tabia ambazo they are common kwa wanaume wote. Wanasema hivi,